Unauliza tunaenda wapi?
Eh.
Ah, uniambia jina lako unaitwa nani?
Hairati.
Hairati. Unajua nimekukuta tu pale unacheza. Sawa. Sasa wewe unatakiwa nikupeleke sehemu ambayo imetulia. Na hakuna sehemu nyingine ambayo imetulia kama kwangu mimi.
Kwako?
Eh.
Mimi
We. Hairati. Unaiona hii? Sasa hizi nyumbani ziko nyingi, ziko duka zima. Natembea nazo kama ni silaha. Kwa hiyo tunaenda tunakaa tu nje, tuingie ndani. Sawa, upajue tu, siku nyingine utakuwa unakuja hivyo hivyo. Sawa? Hairati. Ukicheka unanikosha. Hairati. Karibu sana eh? Hapa ndiyo nyumbani kwangu. Unapopaona hapa pote, hii ndiyo nyumba yangu. Sawa? Ni majirani tu wameondoka ondoka. Na hivi si ndio viatu vya jirani yangu hivi. Kwa hiyo karibu sana. Kaa hapa, kaa. Hairati. Sasa nilikwambia mimi na kiwanda cha pipi hapa nyumbani. Si unanielewa? Eh. Umeiona eh? Kitu kimoja tu ambacho wewe ukijui Hairati nyumbani kwangu mimi au mtaani hapa. Watu wa mtaa huu ni wanoko sana wakiambatana na majirani. Ni wanoko, wanachonga sana ngenga. Mimi siwapendi, wanapenda kunifuatilia sana. Wanapenda sana kunifuatilia. Yaani sijui kwa nini, kwa sababu wanaona mimi sijui na hela. Unajua mimi na hela sana. Hairati. Sasa nachotaka mimi, sawa. Unajua kukaa hapa nje haipendezi. Mimi nataka tuingie ndani.
Mimi ndani kwako wako. Nishakwambia mamangu hataki mimi niingie ndani kwa watu. Tuke tuko kule nakwambia. Mimi sitakuingia.
Aku eh? Sawa. Njia mbadala. Umeiona hii? Ni nini?
Biskuti.
Ziko nyingi sana ndani mwangu. Hizi zote hizi ni za kwako. Au nikakununulia chips. Sasa nikienda kununulia chips, nataka tuingie ndani. Kipindi mimi naenda kununua chips, uingie ndani ili nikakuchukulie chips.
Chips ya nyoko. Pumbavu na nusu wewe.
Ba.
Kijana, naomba nikuulize jambo moja. Jamii yetu sisi maskini tunatukia nguvu nyingi sana kuwasomesha wanetu ili waje kutimiza malengo yao, lakini wapumbavu kama nyinyi mnajifanya mna hela kwa ajili ya kuharibu watoto wetu ndoto zao, si ndio? Hivi ni jamii ngapi za kimasikini zinatumia gharama kubwa kuwasomesha watoto, halafu nyinyi wapumbavu tu vitajiri tu ya vipesa vidogo vidogo mnakuja kuwalaghai watoto, wanapoteza ndoto zao, si ndio?
Babako.
We, ni uchungu kiasi gani kwamba jamii ya masikini wenzangu watoto wao wanapotoshwa na wapumbavu kama nyinyi. Unahisi ni wangapi? Ni kiasi gani mimi naumia ndani ya moyo wangu kwa kuona kwamba wewe kitu zima ovyo unaenda kumpotosha mwanangu na kumlaghai na kupoteza ndoto zake.
Yaani mimi sawa. Nilikuwa tu nampa tu pipi, si eti?
Pumbavu na nusu. Unajua ndoto gani huyu katika maisha? Unajua anataka kuwa nani huyu? Kiongozi gani mkubwa? Anatamani sana kazi ya juu huyu. Anataka kuwa rais huyu kama Mama Samia. Anataka kuwa mbunge, mraisi, kiongozi mkubwa wa dunia, aelimishe dunia. Unakuja kuwalaibu kwa sababu ya biskuti ya 200. Unakuja kukatisha ndoto zake kwa sababu ya tamaa yako ya kimwili. Kwa kuvimbisha vimbisha vitu vyako vya mwili. Uje kumharibu wewe.
Baba, msubiri kwanza. Sawa. Naomba mimi ni nani? Sawa. Kitu kimoja tu ambacho nani, sawa. Mimi nakupa 200,000, mambo yasiwe mengi. Sawa.
Imuuze mwanangu kwa sababu ya 200,000. Masalau. Unanisalau. Maskini. Uchungu kiasi gani mwanangu nimuuze kwa 200,000?
Basi fanya hivi, sawa, faza. Faza. Wewe ni kama faza, sawa. Nakupa 1,000,000. Asalamu alaikum.
Hapo kabisa. Umefuata nini huku?
Aliniambia nimsindikize.
Chezi. Umekuwa msindikizaji eti? Umekuwa askari. Umekuwa skota. Khairati, na uchungu kiasi gani? Na nakusimamia wewe ufike mbali uwe rais. Unaangalia mama rais. Rais usione uchukue kitu cha mchezo. Unamwona Mama Samia pale yuko kwenye kiti kikubwa kwa sababu ya elimu. Unadanganywa na wapumbavu hawa. Khairati ye. Wacha kuniumiza moyo wangu. Wacha kunifanyia upumbavu. Na uchungu. Napoteza mali zangu nyingi. Aha.
Amekufa. Amekufa.
Nimekufa. Oh. Khairati, twende nyumbani.
Vipi jamani? Na wewe mbona kalala chini hapa?
Jamani, naomba niwaambie tu ukweli.
Huyu si Bhailam huyu.
Ndio, nimemfumania na mwanangu akiwa wawili tu. Anamlaghai mwanangu. Sasa kwa muhemko ule na hasira nikamkandamiza kibao hiki.
Umeua.
Umeua, ni huyu kaka nyinyi.
Kaka nyinyi.
Ngoja kwanza. Huyu mbona hajafa? Ni amelala tu. Fataki, amka.
Asante.
Ha.